Na ripoti kutoka ofisi za uhamiaji mkoa wa Morogoro, ambapo idara ya uhamiaji mkoa huu wa Morogoro kushirikiana na jeshi la polisi wamefanikiwa kuwakamata raia wa kigeni ambao wameingia nchini bila kibali, wakiwa sita ambao wote ni wanaume. Akizungumza na waandishi wa habari, naibu afisa uhamiaji mkoa huu wa Morogoro Richard Mwasonge amesema raia hao wa kigeni wamekamatwa barabara ya Morogoro Iringa wakiwa wametelekezwa porini. Ripoti za Ayo TV na millardayo.com. Mimi ni Jacob Sonyo.
Kwa kushirikiana na wenzetu wa polisi tumekamata jumla ya raia wa Ethiopia sita kwenye njia mpakani mwa Morogoro na Iringa wakiwa wametelekezwa porini kwenye kijiji cha Mlolo ambacho kiko mpakani kabisa mwa mkoa wetu wa Morogoro na Iringa. Raia sita inasadikika kwamba walikuwa wako njiani kusafirisha wakielekea nje ya nchi ambako hatuja identify bado. Nitoe wito kwa wakazi wa Morogoro kuto kujihusisha kabisa na masuala ya usafirishaji wa wahamiaji haramu, kwani kwa mujibu wa sheria ya uhamiaji ya mwaka 2016 kifungu C na cha pili, mtu yeyote ambaye atadhihirika kwamba amehusika kwenye kusafirisha wahamiaji haramu, adhabu kali itachukuliwa juu yake, ikiwa ni pamoja na faini ya milioni 20 au kifungo cha miaka 20 jela. Na yeyote ambaye tutakuta kwa mfano mali au chombo cha usafiri kimetumika katika kuwasafirisha wahamiaji haramu hao, kinaweza kutaifishwa kikawa mali ya jamhuri, ikiwa ni pamoja na nyumba ambako watakuwa wamehifadhiwa au vyombo vya usafiri ambao watakuwa wamepakiliwa. Kwa hiyo kwa kifupi ni kwamba biashara ya usafirishaji wa wahamiaji haramu sio dili kabisa. Tuungane na serikali katika kupinga vita juu ya swala hili. Kwa nini utaifishiwe nyumba yako au kwa nini utaifishiwe gari lako kwa sababu tu ya kubeba watu ambao sio raia ambao wameingia nchini kinyume na sheria? Kwa hiyo tujiepushe kabisa na biashara ya kusafirisha au kuhifadhi wahamiaji haramu.
Walikamatwa Julai 20 mwaka huu saa 3 asubuhi katika eneo la Kisisi. Kisisi kule kuna pori, walikuwa wamejificha kule, iko kwenye kijiji cha Malolo B, kata ya Malolo, wilaya ya kipolisi Ruhembe au Kilosa.